Allahu Akbar.
Waislamu ambao waliendelea na mfungo wao jana wamejiunga na waumini wengine kuswali Eid-ul-fitr hii leo kuashiria mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika kaunti ya Mombasa, licha ya mvua kubwa kushuhudiwa usiku wa manane hadi kulipokucha na kusababisha mafuriko, Waislamu walijitokeza katika misikiti mbalimbali kuswali.
بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
Ni ibada ambayo imewaleta pamoja waumini huku wakishinikiza umoja licha ya kuibuka kwa makundi mawili yaliyoswali Eid siku tofauti. Akizungumza baada ya kuswali Eid katika msikiti wa Memon, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir ametoa wito kwa wakazi na viongozi kukumbatia amani na kuwakumbuka wasiojiweza katika jamii.
Kuwatakia Waislamu wote minal aidin, ikiwa ulikula jana, ikiwa Eid ni leo, sote ni kitu kimoja. Na pia vile vile kuambia tu watu ya kuwa huu ni wakati ambao kwamba tusiweze kusahau yale yote watu waliweza kufanya katika siku zile zote za kufunga. Tuendeleze, tuwakumbuke wale ambao kwamba maskini, wale ambao kwamba wasiojiweza. Na leo ni siku ya furaha.
Na kuhusiana na mafuriko yaliyoshuhudiwa hii leo katika uga wa Ronald Ngala walipotarajiwa kuswali na maeneo mengine mjini humo, gavana huyo amesema kuwa hali hiyo imechangiwa na kuziba kwa mitaro ya kupitisha maji taka, akiahidi kuwa mipango inafanywa kushughulikia swala hilo.
Nataka kukupatia mfano tu hapa tulipo hapa. Palipokuwa maji ni mingi yalikuwa yamejaa. Sasa hivi kitambo kuswali tayari ameshuka. There is no way ile mvua ikiwa ni nyingi hata iwe ni vipi, ni lazima itachukua muda iweze kushuka. The teams are ready in case of any issue. Lazima mvua iweze kutulia. Ikiwa kuna blockage, then is when we will know there's a blockage.
Wakati huo huo, wasafiri wengi walitatizika hii leo kutokana na mafuriko hayo, hasa kwenye eneo la Kibarani katika barabara kuu ya Mombasa kuelekea Changamwe. Wengi walichelewa kufika katika uwanja wa ndege na kituo cha SGR. Maeneo yaliyoathirika zaidi na mafuriko hayo ni Kibarani, mzunguko wa Railways, bandari ya Mombasa na maeneo ya Moi Avenue. Huko Likoni, zaidi ya familia 10 zimesalia bila makao baada ya mafuriko kusomba makazi yao. Sasa wakazi wa Mombasa wanaitaka serikali ya kaunti kutatua tatizo la kuziba kwa mitaro ili kuzuia hali kama iliyoshuhudiwa hii leo, hasa katikati mwa mji huo.